Mimi naitwa Khalid Masudi Waziri, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Hapa tunaanza kumwandaa mtoto bado mdogo, anaanza form 1 tayari anapata skills zile za ajira, lakini anapomaliza form 4 basi anaweza kufanya choice anayoitaka mwenyewe kujiunga na maeneo mbalimbali. Serikali yetu imeweka mkazo katika kuimarisha human capital au uwezo wa wataalamu mbalimbali, kwa sababu ni moja katika changamoto kubwa tunaipata hasa kuja katika soko la uchumi wa bluu. Changamoto yetu kubwa mpaka sasa hivi ni vijana na taaluma hii ya blue economy. Zanzibar kuna resources nyingi ambazo unaweza ukazitumia kuletea maendeleo nchi yetu. Ukitizama Zanzibar yote imezungukwa na bahari katika visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba, bahari imezunguka everywhere. Kwa hiyo hapa tunahitaji kuimarisha skills za vijana wetu kutumia rasilimali zinazopatikana katika bahari kuhakikisha inaletea nchi yetu maendeleo makubwa ya kiuchumi, lakini vile vile na raia wake vile vile wakumbuke na waweze kujiendesha vizuri katika maisha yao ya kila siku. Leo tuko hapa Morogoro katika chuo cha SUA, Sokoine University of Agriculture, na tumekuja kujifunza ikiwa ni mkakati wa serikali zetu zote mbili katika utekelezaji wa mikakati yake ambayo imejipangia katika kuhakikisha vijana wetu wanakuwa na taaluma ambayo itatupelekea kufanikiwa yale malengo ya serikali ambayo yamewekwa. Tumekuja hapa kujifunza mambo mbalimbali. Moja katika swala ambayo tumejifunza, tumetizama masuala mazima ya blue economy ambayo tumeona kwa jinsi gani SUA wamepiga hatua katika swala hili la blue economy, likiwemo ufugaji wa samaki na mambo kama hayo, kutoa vitoto vya samaki vile vifaranga, kuvilea mpaka kuwa wakubwa, lakini vile vile wana supply katika masoko mbalimbali hapa Morogoro, hata nchi nyingine na hata hapa chuoni. Kwa hiyo ni swala kubwa sana, lakini mbali ya hayo tumeenda kutazama masuala mazima ya kilimo, jinsi wanavyoshughulikia mifugo mbalimbali, lakini vile vile na malisho yao. Zanzibar sasa hivi tuna mkakati mkubwa kuhakikisha tunaimarisha skills hizi za masuala ya kilimo, lakini vile vile na masuala ya blue economy. Tumeanzisha shule ambazo tunatarajia zitajikita zaidi katika masuala ya kilimo. Tunatarajia watoto wanapojiunga na university wawe tayari wamepata backgrounds ya masuala haya ya kilimo na hasa blue economy. Jambo zuri zaidi hapa SUA tumeona wale graduates ambao wanamalizia katika fani mbalimbali wameweza kuanzisha kwa mfano masuala ya kilimo, wanazalisha, wanaheka mbalimbali wanapewa, wanazalisha kilimo kikubwa na kinawapatia mapato. Huu umekuwa ni mfano mzuri sana kwa vijana, sio tu kuprovide skills kwa vijana, lakini vile vile kuapply skills wanaoipata katika kujiletea mafanikio ambayo ni kuongezea kipato chao katika maisha yao. Na hili ndio jambo ambalo siku zote tunalipiga kelele na serikali zote mbili zimeweka mkazo katika swala hilo, na hasa ukizingatia ajira,